Wakati discussion kubwa ikiwa ni kuhusiana na wasanii wake Killy pamoja na Cheed kuondoka chini ya uongozi wa Konde Music Worldwide, bosi wa lebo hiyo Harmonize amekuja na tangazo jipya kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, ambapo this time around amekuja na habari njema ambayo naamini watu wengi hawakutegemea kwamba muda huu Harmonize anaweza kutangaza tangazo kama hilo au anaweza kuja na agizo kama hilo ambalo ni kuwaweka attention mashabiki zake. Nini ambacho Harmonize amekitangaza kupitia Insta story yake? Hapa hapa kupitia e-trending ya Rick Media na kujuza leo hapa cha kufanya, kaa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia nikujuze tu kwamba Rick Media tunapewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni nambari 1 kabisa ya nchini Tanzania ambayo inakupa nafasi wewe kuwa milionea kila siku. Wanakupa shilingi 500 bure uweze kubeti na ujishindie mamilioni. Cha kufanya kufuatilia zaidi kuhusiana na Gwalabet, tembelea ukurasa wao mtandao wa kijamii wa Instagram ambao unapatikana kama Gwalabet TZ, lakini pia unaweza kufuatilia kujisajili kupitia website yao ambayo inapatikana kama www.gwalabet.co.tz. Sasa unajua ni nini Makonde amekuja nacho wakati story nyingi zikiwa kuhusiana na wasanii wake Killy pamoja na Cheed kuondoka chini ya uangalizi wa lebo hiyo ya au chini ya uongozi wa lebo yake ya Konde Music Worldwide. Harmonize bana ametangaza ujio wa album mpya na itakuwa ni album ya tatu since ameingia kwenye soko la muziki duniani kwa ujumla. Harmonize album yake ya kwanza aliachia mwaka 2020, of course ilikuwa ni March 14, aliachia album yake ya Afro East ikiwa ni album yake ya kwanza na ilikuwa na jumla ya nyimbo 18 kama zifuatazo. Namba 1 ilikuwa ni Bedroom, namba 2 ilikuwa ni Your Body akiwa amshirikisha Burna Boy, namba 3 ilikuwa ni Fall in Love, namba 4 ilikuwa Inanimaliza akiwa amshirikisha Mr Blue, namba 5 ikawa I Miss You, namba 6 ikawa Good, namba 7 Never Give Up, lakini pia namba 8 ikawa Wife akiwa amshirikisha Lady Jaydee, namba 9 Mpaka Kesho, namba 10 Malaika, namba 11 Uno, namba 12 Dai, namba 13 Body, namba 14 Mama, namba 15 Rumba akiwa amshirikisha Skills pamoja na DJ7, namba 16 ilikuwa ni Pain, namba 17 ilikuwa ni Move akiwa amshirikisha Mr Eazi pamoja na Faz, na namba 18 ilikuwa ni Hujanikomoa. Yes, singeli fulani hivi Harmonize aliachia kupitia albamu hiyo ya Afro East. Na mwaka jana, mwaka 2021 mwishoni mwishoni Oktoba, Harmonize aliachia albamu yake ya pili iliyokwenda kwa jina la High School ambayo ilikuwa na jumla ya nyimbo 20. Yes. Hapo Harmonize alikuwa amefunga kurasa na akawa na orodha au jumla ya album 2. Na sasa hivi Harmonize ametangaza ujio wa album mpya. Yes, album mpya inakuja kutoka kwa Konde Boy Harmonize. Kupitia Insta story yake, Harmonize ameposti ujumbe huu hapa ambao ni tangazo kwamba kuna album mpya inakuja kutoka kwake. Kupitia Insta story yake Harmonize ameandika, "We just submitted the biggest album." Umeelewa bwana, hashtag made for us. So it's like hili ndio jina la albamu yake ambayo inakuja, albamu yake ya tatu. Na akamalizia kuandika kwamba happy anniversary Konde Gang, 4 years down, can't wait to smoke this pure music with you. See you this October. So album ya tatu ya Harmonize inaenda kutoka Oktoba, kama vile ambavyo alikuwa ameachia High School ambayo nayo ilikuwa ni album kali, lakini wengi wameshindwa kuitofautisha album ya High School pamoja na Afro East. Wengi wanaisifia sana Afro East, na of course hata kwenye data mbalimbali Afro East ilifanya vizuri zaidi kuliko High School. High School nikiangalia mfano tu kwenye platform ya Audiomack, High School ikiwa na nyimbo 20 ina jumla ya streams zaidi ya 9,856,193, au sio? Lakini ukiangalia Afro East sasa ambayo ilikuwa na nyimbo 16 tu, 18, yenyewe ina jumla ya streams milioni 13,900,000. Unaweza kaona gap ambayo ipo hapo. So unaweza kaona kabisa kwamba Afro East ilipata mafanikio makubwa ukitofautisha na hii hapa mpya ya High School. Nini ambacho Harmonize atakuja nacho katika collab yake ambayo katika albamu yake ambayo inafuata this time around, kwa sababu sio msanii wa kuwa na mashaka naye inapokuja kwenye swala zima la muziki. Amekuwa akifanya vizuri na amekuwa akitoa muziki mzuri. Kupitia albamu yake ya tatu, nini ambacho anakuja nacho? Na ameipa jina la Made for Us. It's like made in Lagos, made for us, imeumbwa kwa ajili yetu, ipo kwa ajili yetu, hii ni kwa ajili yetu, made for us.
Nini ambacho Harmonize anakuja nacho kwenye Made for Us? Pengine hili likawa ni jina la album kwa sababu ameweka hashtag afu akaandika Made for Us, so ni wazi kwamba inawezekana hili likawa ni jina la album yake ya tatu ambayo anatarajia kuja nayo hivi karibuni. Amezima zima zile story za Killy pamoja na Cheed. Harmonize bana, hii ni maana ya kuwa msanii mkubwa. Sometimes ujue namna kubadilisha upepo, kuwa feed mashabiki zako, wakati mashabiki wa Konde Music Worldwide wakiwa wanasononeka ndani ya mioyo yao baada ya wasanii wawili kutoka leo hii, Killy pamoja na Cheed. Harmonize kaona kwamba hawa watu bana wasiondoke hivi hivi au nisiwasononeshe mashabiki zangu, acha niwape taarifa mpya, niwape habari mpya ambayo itajaza furaha tena upya kupitia mioyo yao. Na ndo hivyo bwana, Harmonize ametangaza ujio wa albamu mpya na albamu yake ya tatu toka aingie kwenye soko la muziki ulimwenguni kwa ujumla. Ngoma albamu hii bana inategemea kuitwa Made for Us kama vile hashtag inavyosema, japokuwa hatuna uhakika wa hilo, ila tunasema inaweza ikaitwa hivyo kwa sababu ni hashtag ambayo ameitumia hapa. Na kikubwa zaidi tusubirie kuna collab gani ambayo Harmonize atakuja nayo. Of course kwa Afrika naweza nikasema kama Hamo ameshamaliza kila kitu. Afrika ameshafanya collab na wasanii wengi, labda Davido pamoja na Wizkid. Pengine tunaweza kuwaona kwenye album hii mpya ambayo inakuja, na hizo collab kazifanya lini? Kwa sababu tukiangalia Harmonize hajasafiri safiri, hajawa attached sana, lakini kuna kipindi fulani kwa ameenda nchini Nigeria akawa karibu na Ghana, alikuwa karibu na Wizkid. So pengine kule kuna kitu kilipikwa, inawezekana. Na kama ni collab, msanii gani ambaye anaenda kushirikiana naye kwenye albamu yake hii? Kwa sababu albamu ya Afro East ilikuwa na collab kubwa sana za barani Afrika, lakini tofauti na album ya High School ambayo yenyewe ilikuwa na uhaba wa collab. Tunapozungumzia Afro East tunazungumza package kubwa sana ya muziki ambao ulikuwa wa kila aina ambao Harmonize alikuwa nao, lakini tukiangalia kwenye High School kulikuwa kuna ladha fulani ambayo Harmonize alikuwa nayo ndani, international zaidi, nyimbo nyingi za Kiingereza. This time around anakuja na nini? Kama unakumbuka vizuri, Harmonize wakati anatoa Kainama na Burna Boy alisema kwamba walifanya nyimbo 4 yeye na Burna Boy. Kainama imetoka, lakini pia kuna ngoma ambayo imepatikana kwenye albamu yake ya Afro East, nyingine ambayo alifanya na Burna Boy, japokuwa ilikuwa bandi kutokana na copyright fulani, kuna sample zilikuwa zimetumika ndani, so ule wimbo haupatikani patikani kirahisi sana kupitia baadhi ya platforms. Bado kuna ngoma kama mbili ambazo Harmonize alifanya na Burna Boy hazijatoka kwa mujibu wa maneno yake. Na hata ukiangalia kuna siku moja alishawahi kuonyesha kionjo fulani hivi kupitia Instagram account yake, alikuwa live akaplay kionjo cha wimbo wake, collab yake na Burna Boy, na wengi walitegemea kuona hiyo collab kwenye album ya pili ya Harmonize, lakini haijawa hivyo. Vipi this time around Harmonize atakuja na collab ile na ambayo imefanya na Burna Boy, au napo ataamua kuzitoa, kwa sababu ni nyimbo ambazo amerekodi muda mrefu sana, so pengine zikawa zimepitwa na wakati, pengine inawezekana ikawa hivyo, au kuna kazi mpya ambayo amefanya nayo, kwa sababu ni Harmonize ana mshirikiano vizuri na wasanii wenzake wakubwa kutoka nje na ndani ya Tanzania, so pengine tukashuhudia mengi kupitia albamu ya tatu ya Harmonize. Na kama mwenyewe ambavyo anasema amesha isubmit kabisa. Unajua kabla hujaachia album au hata wimbo, kwa siku hizi jinsi ambavyo wasanii wetu wamepiga hatua za kimaendeleo, wanafanya kazi na kampuni kubwa za distribution, lazima usubmit wimbo wako siku kadhaa kabla ya kuachia. Mfano 1 week au 2 weeks unaiachia, una submit hiyo album yako au audio yako au wimbo wako tu wa kawaida, then wao wana arrange kila kitu, masuala ya wimbo kuwepo kwenye playlist na vitu vingine kama hivyo, yani kuhakikisha kwamba wimbo wako utafikia watu husika siku ambayo utakuwa umeuachia. So sasa hivi Harmonize amesha submit, kinachosubiriwa ni tarehe tu, lakini alichokisema ni mwezi wa 10, na sasa hivi ninavyokuambia naongea na wewe leo hii ni tarehe 10 ambayo ni anniversary ya Konde Music Worldwide. So tuna siku kadhaa zimebaki kama 20 na hapa ili kuweza kumaliza mwezi wa 10. So mwezi huu wa 10 Harmonize anakuja na albamu yake ya tatu. Tarehe na lini albamu hiyo itaenda kutoka, pengine na kujua listi ya wasanii ambao wameshirikishwa kwenye albamu hiyo tutafahamu zaidi huko mbeleni, kama vile mwenyewe ambavyo ametujuza. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, niambie tu hapa chini kupitia comment box ungependa kwenye albamu hii ya tatu ya Harmonize msanii gani asimiss, au unategemea au unatabiri msanii gani ambaye hawezi kukosekana kwenye albamu hii ya Harmonize ambayo of course mimi naisubiria kwa hamu sana. Nataka nione nini ambacho Harmonize kakifanya, pengine kuna makosa ambayo ameona aliyafanya kwenye High School mpaka haikufanya vizuri sana ukilinganisha na albamu yake ya mwanzo. So pengine kuna improvement kubwa zaidi ya Harmonize atakuwa amefanya kupitia albamu hii ya ambayo mpya, albamu ya tatu ambayo anaenda kuitambulisha mwaka huu 2022. Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni bora na namba moja kabisa nchini Tanzania ambayo inakupa huduma za kubeti na kukupa shilingi 500 kila siku bure. Cha kufanya zaidi, wafuatilie Instagram, unapatikana kama Gwalabet TZ, lakini pia jisajili kupitia Gwalabet na ushinde mamilioni na wewe milionea kwa kutembelea website yao ambayo inapatikana kama www.gwalabet.co.tz. Bye bye.